Kipindi hicho hali yangu ya kiuchumi sio nzuri sana, sio nzuri kabisa kuliko unavyofikiri, ni mbaya. Unaelewa mbaya? Tunavyoanza kusalimiana na watu mikononi, unajua kanisa likiwa dogo mnasalimiana wapi? Tunavyoanza kusalimiana mikononi, nikasikia sauti ikiniambia, fedha ulizonazo upande huo wa kushoto, huyu mtu uliyesalimiana naye huyu, ile nasalimiana naye umpe mtu huyu. Alafu wewe baki na hela ulizonazo mfuko wa kulia. Kulia nilikuwa shilingi 200. Haitoshi hata nauli. Nimesema nakufundisha nilichofundishwa ili uweze kufaulu nilipofaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunaendelea kusalimiana hivi na wapendwa, akili yangu haiwazi kusalimia watu. Namwambia Bwana, ninaomba nipunguze hata kidogo, maana hata nauli inayobaki haitoshi. Ninaomba ndani na ugua huku. Wapendwa, nasema mimi sisalimii, na ugua ndani. Mungu naomba nipunguze hata kidogo. Mungu anasema zote hizi mpe mtu huyu. Mtihani wangu ulikuwa ni mgumu sana, ni mtihani wa mara ya kwanza. Na hali ya uchumi ni mbaya, ni mbaya kuliko ninavyofikiri. Lakini hivyo Mungu ndio ameshasema hivyo. Naendelea na maombi, Mungu nisaidie. Nisaidie Mungu, nipunguze hata 2000 hata 1000 ngapi. Anasema mpe huyo mtu hizi, wewe baki na 200. Hana maneno mengi, mpe hizi, baki na 200. Niliendelea na ule mgogoro mpaka watu wanaisha. Nikamwita mwinjilisti wa ule mtaa. Nikamwambia mtumishi, samahani, naomba nitie yule mtu. Akamuita. Nikamwambia Mungu, nikachukua hela. Mungu ameniambia nimpe mtu huyu hela hizi. Mwinjilisti akaniuliza, umejuaje kama mtu huyu ndiye yule tuliyemsoma kanisani? Maana mimi ni mgeni kule. Kwa waliyemtaja kanisani hawakusema ni huyu. Lakini Mungu ndiye aliniambia mpe huyu. Yeye mwinjilisti ananiuliza, huyu ndio mwinjilisti ananiuliza, umejuaje kwamba ni huyu tuliyemtaja kanisani? Anambia mimi nimwambia hela nimpe huyu akanunue mavazi kwa ajili ya kuja kanisani. Ulikuwa ndo mwanzo wangu wa kumsikia Mungu na kuanza kufanikiwa kwa njia ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sikufundishi kitu ambacho sijapita, lakini haikuwa rahisi kama ambavyo hata wewe umejaribiwa mara nyingi na umefeli. Na bahati mbaya hujawahi jua kama huo ni mtihani. Maana mtihani unapokuja haujui huu ni mtihani, unajikuta uko ndani ya mtihani. Unanielewa mtu wa Mungu? Nilijikuta niko ndani ya mtihani. Kuna desturi ya kutembea na hela. Natembea na hela kama niwe na hela, kumbe Mungu anazihitaji siku hiyo. Anasema na hizi ni zangu na wewe ni wangu, nazitaka hizi. Namtaka huyu Isaka wangu, namtaka huyu, nipe. Mungu nisaidie. Mungu anasema namtaka huyu. Nisikilize, kuna wakati Mungu anamwambia peka pale hela. Acha ubishi, hapo ndipo hatima yako ilipo. Hapo ndipo baraka zako zilipofungwa hapo. Hapo ndipo malango yako yataanza kufunguka hapo. Unasema mgeni, Mungu anakusubiri wewe, wala wewe umsubiri Mungu, anakusubiri wewe. Na kuna watu wameferi mara nyingi hapa. Nilikwambia usitoe kodi, toa maelekezo. Kama ni kodi, mimi nilikuwa natoa kodi za kwamba wewe utatoa laki, nilikuwa natoa. Lakini Mungu akisema nyuma ya hiyo sadaka kuna package imebebwa. Ni wangapi Mungu amesema nao hapa na mjatoa? Ni wangapi hapa Mungu amesema na wewe na hujatekeleza? Ni wangapi? Na bado namlaumu Mungu, kwa nini mimi sifanikiwi? Na Mungu naomba, nafunga na kufunga, kwa nini Mungu nimekwama? Na tunahisi kama Mungu amekuwa katili, kama Mungu anaupendelea watu fulani, kumbe sio Mungu. Shida iko kwetu. Shida iko kwenye kanisa, iko kwa Mungu. Shida hatumsikilizi Mungu, hatujakaa mbele za Mungu kumsikiliza. Maombi ni kwa ajili ya kumsikia Mungu anasema nini. Lakini akisema anza kutekeleza kitu Mungu amesema. Kwa hiyo kama ningegoma, Mungu angenyamaza. Ila mimi ningekwama kuendelea mbele. Angepoteza kwamba huyu hafai kuwekeza. Huyu sio, siwezi kuwekeza kwa nini? Hata nikiwekeza siwezi kupata faida yoyote. Panasema kulikuwa na tajiri mmoja, akagawa kwa huyu talanta 2, huyu talanta 1, huyu 5, akaenda zake. Aliporudi akaona mmoja amefukia, akasema nilijua wewe ni mtu mgumu, wavuna usipopanda, watawanya usipofanya hiki. Mmoja amepewa tu, moja imemshinda. Lakini mwenye 5 amekuwa mwaminifu kuzalisha. Mwenye moja imefanya nini? Mshinda. Aliporudi akasema mtumwa mwovu wewe, na hiyo moja akampa yule mwenye nyingi. Utanyang'anywa kidogo, atapewa mwenye kingi. Na ndio maana mara nyingi ukikwama kufanikiwa, Kuna mambo lazima yaje pamoja na wewe. Ni lazima utakuwa na makasiriko yasiyokuwa na sababu, na ni lazima utawachukia wanaotoa. Wanajifanya wanatoa, sio mimi. Ni Mwanzo sura ya 4, alipotoa Habili, Kaini akakasirika. Kwa utajiri uko mikononi mwako, hata leo unaweza kuamua, ila kutoa ni gharama. Umenielewa? Biblia haijasema ni jaribuni kwa kufunga na kuomba. Imesema ni jaribuni kwa kutoa, kwa sababu kutoa ni kazi. Kwa sababu mahali fedha ilipo ndipo na moyo wa mtu unakuwepo. Kwa hiyo mtu kutoa fedha ni kazi. Usije ukafikiri mchezo. Kama unabisha, muulize mwenye gari. Anapita kwenye jiwe likakwangua chini, muulize moyo wako unasikiaje, ndio utagundua kwamba mali ni kitu gani. Kamuulize mwenye gari, amepita lia kwa, yani moyo ndio utajua kumbe hazina ilipo ndipo na moyo wa mtu unafanya nini. Kamuulize mwenye gari, utapata majibu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo ili moyo wako uweze kuwa kwa Mungu, lazima hazina yake iwe kwa nani? Na Mungu akiwa hapa, ukiweka hazina kwa Mungu, lazima Mungu anajua kwamba huyu mtu ni mtu mzuri, nahitaji kuwekeza kwake, nahitaji kujivunia huyu mtu kwa sababu anafaa. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Wala usimlaumu aliyefanikiwa, inatakiwa rudi kwa Mungu, kama Mungu naomba nirehemu. Na mimi naona kama wote tumefanikiwa kwa sababu naamini Mungu atafanya. Na nilikwambia jana usirizike na mafanikio, kwa sababu kuna watu ambao wapagani wariziki, lakini wana wa Mungu wanarizika. Mimi bora nakula. Sasa kuna vitu huwezi kufanya, achana nayo maombi ya kienyeji, achana nayo maono madogo, kwa sababu utafanya kwa kadri vyombo vilipokoma ndipo mafuta alipoishia. Unanielewa mtu wa Mungu? Yaani Mungu anabariki sawa na maono yako pia. Yaani utakapoishia kuwaza mimi nikipata nyumba inatosha, Mungu atakupa nyumba inatosha. Mungu anabariki sawa sana uwezo wako wa kufikiri. Yaani vyombo vilipokoma na mafuta kafanya nini? Kwa hiyo vingeendelea. Fungua ufahamu wako, anze kufikiri. Hata ukipita ukasema haya, mbona kazi ndogo, mimi nitamiliki tu haya. Wala usiwaze habari ya hela. Nilikwambia kupata hela sio kazi ngumu kama unavyofikiri. Mimi nataka kukufundisha kwenye Biblia. Kuna watu walikuwa tajiri ndani ya miezi mitatu. Kwani hujaona kwenye Biblia mtu tajiri ndani ya miezi mitatu? Mpaka mfalme anatetemeka. Si miezi mitatu alipopokea uwezo wa Mungu ndani ya miezi mingapi? Kwa hiyo utajiri sio kazi kama unavyofikiri. Utajiri ni nguvu. Ambapo nguvu ya Mungu ukipokea sasa hivi inakuwa tajiri. Hujaona mtu alikuwa maskini wa kutubu, ameenda kwa mganga amepokea nguvu, alafu ghafla anatisha. Alafu kuna wazee wana miaka mingi wanapiga kazi hawajapata hela. Kijana mdogo ana miaka 20, dakika 2 anamiliki benzi. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 mpaka wa 28.
Amina. Nasoma Waamuzi sura 6 mstari wa 25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukamtwae yule ng'ombe wa pili na umtoe awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata.
Gideoni alikuwa kwenye ukoo mdogo sana wa Manase, alafu alikuwa ni maskini. Ukisoma hiyo story anasema ukoo wetu sisi ni wa maskini. Utaniambieje mimi shujaa alafu nikawe mwamuzi kwa sababu ukoo wetu nini? Ni maskini. Kilichomtoa kwa nini Gideon alikuwa maskini? Ningekuwa nafundisha habari ya madhabahu ningeeleza madhara ile madhabahu ya baba yake. Lakini hapa ninachofundisha ni kwamba umaskini kwanza ulitokana na kumwacha Mungu. Lakini utajiri ulikuja na kumsikiliza nani? Mungu. Umaskini ulikuja kwa sababu ya kuto kumsikiliza Mungu na kuifuata miungu. Na utajiri ulikuja baada ya kwanza kumsikia nani? Mungu. Akamwambia Gideon, mtwae ng'ombe wa miaka kadhaa, umtoe sadaka, kaivunje ile madhabahu ya baba yako Yoashi, halafu mchukue ng'ombe mtoe sadaka. The way utakapofanya hilo tukio utaenda kushinda dhidi ya Wamidiani waliotesa kwa muda mrefu. Kwa jambo la kwanza, sadaka ilimpa ushindi dhidi ya maadui. Unanielewa? Lakini jambo la pili, liwatoa Israeli kwenye umaskini wa kuonewa. Na tangu siku ile Gideon hakuwa maskini. Husikii tena Gideon akisema maskini. Unanielewa mtu wa Mungu? Tangu aliposikia kitu Mungu anasema na akatoa. Wangapi wamewahi msikia Mungu akisema atoe sadaka?
Kumbe tuko wengi tunaosikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ninyi wengine mlimsikia ila mkujua Mungu ndiye aliyesema. Yaani Mungu anasema na sauti la ulimsikia ili kujua aliyesema na mimi nani? Ni Mungu. Au ulisikia ukapuuzia, na ulipokuwa unapuuzia kujua unampuuzia Mungu. Alafu kiingia kwenye shida ndo naanza, ndo walokole wanaomba ndo naanza kuomba. Ya unasahau kwamba Mungu alitaka kuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama unahitaji kufanikiwa, unapoona kuna jambo la kimungu, rudi kwa Mungu. Mungu, nataka nikutolee nini? Nilipomuuliza Mungu akasema nataka unipe 200,000, nina mtaji wa 400,000. Niliona haya sio majibu ya Mungu. Nikaanza kuvunja na kuomba Mungu alipe maelekezo mazuri. Na ishi shetani anataka kulifilisi. Unajua ile maombi ya kubomoa na kuharibu ili kuondoa hii sauti sio ya Mungu. Nikarudi kwa Mungu. Mungu akasema mbona nilishakueleza nataka 200,000 kwako. Habari ya mtaji, yani wewe kama una milioni 5. Maana Mungu anataka 250,000 na milioni 10, anataka milioni 5. Wewe unafikiri mke wako hawezi kusema wewe una akili? Lazima ufike mahali ambapo uko tayari kupoteza vyote kwa ajili ya Mungu ndio unaweza kufanikiwa. Na ndio maana wale wanaotoa sadaka wako tayari kuua mke, kuua watoto ili mradi afanikiwe. Ili sio somo jepesi kama unavyofikiri wewe. Kwa nini sio somo jepesi? Kwa sababu pindi utakapoamua na kufanya, mimi nakuhakikishia sio wewe. Ila shetani hawezi kukuruhusu kirahisi wewe ukamsikiliza Mungu na kutoa. Hawezi kukuruhusu kirahisi. Nitakueleza mambo mengi sana ndani ya hizi siku chache. Kuna wakati unaweza kutaka kupoteza maisha kwa sababu ulimwengu wa kiroho unaona kuna mlokole anakuja, na ulimwengu wa kiroho kuna mageti ya kiuchumi. Kuna mageti ambayo huruhusiwi kuvuka kirahisi. Mimi ni mmoja ya watu wanaotarajia kuwa bilionea walokole. Mimi. Si kama mnanielewa? Mabilionea, sio milioni, mabilionea. Yaani kuanzia bilioni 1 na kuendelea. Mimi ndio mlokole niliyojiapisha mbele za Bwana, kwa sababu dhahabu na fedha ni mali ya nani? Sasa kwa nini sisi tuteseke? Bwana sio baba yako wewe Bwana. Anasema Yesu waiti ni watumwa, ninyi ni rafiki zangu. Kama Yesu ni rafiki yetu, Mungu Yesu ni babake na sisi ni watoto wake. Kwa nini tumwambie Yesu rafiki yetu? Tunaomba hizo hela mali za baba, sisi tunateseka huko. Shida haiko na Yesu, shida iko na baba, shida iko na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Nimekutana na rafiki zangu wengi ambao wengine tunakutana wananiambia unapoteza muda. Wananiambia Frank unapoteza muda, afu kipindi ninachosema unapoteza muda na hali mbaya. Na ukishiki kwenye uchumi wenzako wanakimbia. Ukishiki kwenye biashara yako wenzako na spidi kali. Unamwambia Mungu anafanya, Mungu ananiambia mimi niko na wewe utashinda kwenye hiyo vita. Leo ninao wengine ambao walikuwa juu wameshuka. Alafu wanaona mimi naendelea mbele. Wao watainama na kuanguka, sisi tutainuka na kutembea. Usiwaogope hao. Nilikwambia hata jana usiogope hata jirani yako anatisha. Nimewahi letewa fedha na mteja na nikaweka kwenye draw. Nimeweka kwenye draw, yule mteja anajiongelesha, Roho Mtakatifu akaniambia weka mkono kwenye draw. Kumbuka unaongozwa na Mungu. Kwa nini unaongozwa? Kwa sababu ana hisa kwenye hiyo biashara. Unanielewa? Mungu ana hisa kwenye hiyo biashara. Ruhusu Mungu awe na hisa kwenye biashara yako ili aisimamie yeye. Nilipomruhusu Mungu ananiambia kuna mtu anachukua hela zetu hapo, weka mkono. Nilipoweka mkono kwenye draw, yule mzee alikimbia akataka kuanguka. Kwa nini? Mungu ameingilia kati kuniambia. Sikiliza, na wanaonyaga fedha wanyagi huko wakitembea na miguu, wanakuja kwa nguvu, na wewe lazima utumie nguvu kuzuia zisiondoke. Hiyo nguvu iko kwa Mungu aliye hai. Mungu ni zaidi ya miungu, ila watoto wa Mungu tumekwama. Watoto wa Mungu tumeshikiliwa mahali. Watoto wa Mungu hatuelewi. Hatujamruhusu Mungu atembee na sisi kiuchumi. Hatujamruhusu Mungu aende pamoja na sisi. Shida tunazini huku tunasema tuna Yesu. Lazima uchague kujikana toka moyoni. Moja ya changamoto ya mji huu ni roho ya uzinzi inayosumbua. Sasa huwezi kuwa unazini huku unasema umeokoka. Lazima nikuongoze sala ya toba upya, kwa sababu maelekezo hayawezi kukusaidia. Yaani wewe una dhambi alafu unataka maelekezo, haiwezi. Shetani anapata walali, anakuja mshtaki. Mungu, unawezaje kumbariki huyu? Mbona ameanguka jana? Mbona huyu Mungu mzinzi? Lazima uwe umeamua kwamba Bwana, mimi ni heri nife pamoja na wewe, kwa sababu Usipoenda utakufa, ukienda utakufa. Mwambie bora niende, hata kama nitakufa nife pamoja na Bwana. Kwa sababu usipoamua kwenda pamoja na Mungu, kwamba labda utaamua lipi. Ndio maana wakoma waliamua moja, tukibaki hapa tutakufa, tukienda mjini tutakufa, tukienda kwa Washami watatuua, kwa sababu kuna chakula kwa Washami, wacha twende tukafe pamoja na Bwana aliye hai. Kuna wakati watu wanafunza akasema tutaenda na Yesu Yerusalemu, wacha tukafe pamoja na yeye. Na wewe niambie sasa nimeamua kama nikifilisika na nifilisike pamoja na Bwana aliye hai. Uwe na uhakika utainuka kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe na uhakika hautakuwa wewe. Uwe na uhakika wanaokubeza leo kesho watakuamkia. Nina watu waliokuwa wananibeza wanasema unapoteza muda kwa Mungu aliye hai. Leo wanasema dogo, wewe ndio unayetembelea hilo gari. Nimwambia hii sio yangu, hii ni gari ya Mungu aliye hai. Mimi sijai miliki gari, gari anamiliki Mungu, mimi ni mtumwa wake. Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi najua mali zangu ni mali za Bwana. Mimi natembea kwenye mali za Bwana, naishi kwenye mali za Bwana, nimeaminiwa na Bwana aliye hai. Mwambie Mungu niamini na mimi siku ya leo. Natamani kuwa bilionea aliyemlokole. Kwa nini Mungu mali zetu zishikiliwe na wapagani? Mwambie Bwana naomba zinishikilie. Mwambie Mungu nimechoka kwenye hali hii, naomba uniamini na mimi siku ya leo. Mwambie Mungu achilia kuniamini, naomba uniamini. Mwambie Mungu aliye hai, Mungu yuko tayari kukusaidia. Zile ni mali zetu, sio mali za wapagani. Uhalali wao waliupata kule Edeni, ndipo alipopola mali zetu, lakini Kristo alikuja ili aturejeshe mali zetu. Sikiliza, ule utajiri sio wao, ule utajiri walitupola kwenye bustani ya Edeni. Tuliwapa kihalali. Adamu wa kwanza ndiye aliyewapa utajiri, akawaruhusu shetani akapola nafasi. Unanisikia? Yesu alikuja kurejesha. Mwambie Bwana niko tayari. Haleluya, mtu wa Mungu. Maana inawezekana hujui uhalali shetani aliupata wapi. Kama uelewi wewe nenda kasome kitabu cha Mathayo sura 4. Shetani anamwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa miliki hizi zote. Maana ni zake. Tunaelewana? Ukinisujudia nitakupa miliki hizi zote. Alafu Yesu ambishi kwamba huwezi kunipa sio zako. Anasema imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako. Lakini Yesu kumbuka alishuka akaenda kunyang'anya ufunguo. Lakini sikiliza, shetani alimpeleka Yesu mpaka kwenye kinara juu, akamwonyesha miliki utajiri wa ulimwengu. Akamwambia wewe amua kuniabudu mimi. Sasa hakuna ibada isiyokuwa na sadaka. Kwa maana Yesu amwabudu na kumtolea sadaka kwa baba yake, ili yeye shetani apate kumpa utajiri Yesu. Yesu akagoma. Na wewe goma, mwambie imeandikwa. Lakini Petro alimuuliza Yesu, akamwambia Yesu, sisi tumekufuata utatupa nini? Yesu aliwaambia nitawapa mara mia na kisha ufalme wapi? Kumbe tunaweza kupata mara mia hapa na kisha ufalme. Kwa nini? Shida iko wapi? Tunahitaji kusikia. Wafalme wa kwanza 17 mstari wa 9 hadi wa 16. Twende.
Mstari Wafalme wa kwanza
Mstari wa 9
mstari wa 9 Nasoma kama ilivyoandikwa.
hadi wa 16.
Ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akimwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akimwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha uifanye nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapungua, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi.
Lile pipa la unga halikupungua, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya.
Maandiko yanasema, Mungu anasema nimemwagiza mwanamke mjane katika mji wa Sarepta, uende huko atakulisha. Amemwagiza. Kwa yule mwanamke alikuwa na taarifa. Tunaenda pamoja? Lakini ukija huko chini, Eliya anapokutana yule mwanamke, mwanamke anakuwa kama ni mtu asiyekuwa na nini. Sijui kama mmeelewa vizuri. Ukisoma hapa juu inaonekana huyu mwanamke ana taarifa, anasema ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko, tazama nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Kwa hiyo mwanamke Mungu alimpa taarifa. Lakini unapokuja Eliya anapomwambia mjane niletee, mjane anakataa. Ni kama mtu asiyekuwa na nini? Na taarifa. Si kama mnanielewa? Lakini mjane alikuwa na taarifa kwamba nabii atakuja utamlisha. Bwana amesema naye na amemtuma Eliya aende kwa mjane mwenye taarifa. Lakini Eliya amefika kwa mtu mwenye taarifa ya kumpa sadaka, mtu mwenye taarifa ya kutoa sadaka ya kumtunza mtumishi, amegoma. Mpaka mtumishi ameanza kuhubiri. Anamwambia sikiliza mtu wa Mungu. Wewe soma hapo, alianza kuhubiri Injili. Biblia haijaandika yote. Sikiliza mtu wa Mungu, nataka nitengeneze mkate. Unajua hilo kapa litaisha, ukinitengenezea mimi nikila. Ameanza kuhubiri, yote haya yalikuwa ya nini? Kwa Eliya alimsaidia mjane asife. Lakini bila Eliya kumsaidia mjane angekufa. Unanielewa? Kwa sababu mjane taarifa alikuwa nazo, lakini Eliya alipofika anaomba pewe, mjane amegoma. Kwa sababu ni mali yake. Mjane anasema unga umebaki ni kidogo, tafadhali baba, unga huu nile mimi na watoto wangu tufe. Habari ya wewe baba kukutolea haiwezekani. Kwa nini? Alijua unga utapungua, utaisha, muda wa kufa utawai. Kwa hiyo anajaribu kusogeza usogee mbele, lakini Mungu amekusudia yule mjane asife. Kuna watu wangapi hapa Mungu aliyosema nao? Alafu kimwambia Mungu amesema, labda hapana, mtumishi hapana. Lakini taarifa nazo, Mungu amesema naye, nahitaji hela hii kwako. Kwa sababu kwa nini? Uhai wa mjane ulikuwa kwenye unga. Maamuzi ya mjane ya kustawi yalitegemea mjane, sio Mungu. Mungu alishamaliza kazi yake. Mnanielewa sasa? Maamuzi ya mjane ya kuendelea kuwa hai hayakumtegemea Mungu mpaka hapo. Mungu amesharuhusu mjane aishi. Na ndio maana kwenye Injili anasema hivi, hamjui kama kulikuwa na wajane wengi katika Israeli, lakini Mungu alimtuma katika mji wa hapo Sarepta, amemtuma kule Sidoni, amemtuma huko aende huko, na amempa taarifa mtoa sadaka, na amemtoa na ametoa taarifa kwa mpokea sadaka. Mpokea sadaka ameenda, mtoa sadaka amegoma. Na kama singemsaidia, uwe na uhakika mjane angekula, angeshiba, angekufa, kwa sababu unga ungeisha. Unanisikia mtu wa Mungu? Mjane angetoa kama wewe. Mungu anaposema naomba hela, una mwanafunzi anadai karo, una ada, muda wa ada umefika, alafu na Mungu anapita hapo kwenye msimu huo, anamwambia mtumishi, anakwambia ninahitaji hiyo fedha kwako. Ukisheki kuna ada. Naongea na mtu hapa. Ukicheki unga umeisha, alafu kuna hela Mungu anataka kwako. Hiyo ndiyo misimu ya Mungu ambayo huwa anaitumia. Majira ulioko jangwani ndiyo majira ya Mungu kukuinua. Majira ukiwa na hela, Mungu hajawahi kuja kuhitaji fedha. Saa hiyo wewe huna, unapitia kwenye changamoto, na ndiyo majira Mungu huwa anakuja kuleta mtihani. Na lengo la Mungu kuleta mtihani sio akuue. Lengo la kuleta mtihani ni kutaka kukuwezesha uende kiwango kingine. Hakuna mwalimu anayetoa mtihani kumkomoa mwanafunzi. Anatoa mtihani ili kupima uelewa alionao mwanafunzi kwa muda aliyomfundisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule mama alikuwa na maamuzi ya kufanya, lakini mtumishi akamsaidia mama asife, na mama akaishi. Alipotoa ile sadaka ikaenda kwa Mungu, maandiko yanasema pipa halikuisha wala mafuta hayakuisha. Biblia inasema hivi, kuna anayetawanya ifaavyo huongezewa.
Kuna anayezuia isivyo haki huelekea uhitaji. Kadiri unavyozuia ukimaanisha utaendelea kuwa navyo, ndivyo unavyozidi kuwa maskini zaidi. Kadiri unavyotoa kwa kusikiliza Mungu anavyosema, ndivyo utakavyozidi kufanikiwa zaidi. Kwa kukwama kwa kufanikiwa kumetegemea na wewe kujihurumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani nipate angalau hata mtu mmoja ambaye atakuwa anasema hapa kwa niaba yangu baada ya jaribio hili. Najua mmepata elimu nyingi sana za kutoa. Elimu nyingi, nyingi mmepokea elimu za utoaji wa sadaka. Lakini nataka patikane mimi mtu huyu mmoja atakayefanya jaribio, atakayekuwa mwalimu kwa ajili ya watu wengine. Atakayeamua kwamba Mungu nimekubali kwamba siwezi kukutolea Mungu nitafilisika, akaamua kwanza kumsikiliza Mungu na kutoa. Usitoe tu holela, toa Mungu anapokusemesha. Na ukimuuliza Mungu akwambia toa, toa. Alafu wewe utakuwa kuja kuwa shamba darasa kwetu kutuambia hiki kimetokea kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nafahamu ninyi wote hamtafaulu mtihani huu kwa sababu ni mgumu, lakini nataka mfaulu. Moja ya somo gumu kuwafundisha watu ni kumtolea Mungu. Kwa sababu si jambo dogo. Mimi sio mchungaji kama nataka mnipe mimi sadaka. Na wala mimi siishi hapa kwamba unipe. Na usinipe mimi kwa sababu nimekuhubiria. Unipe kwa sababu Mungu amesema unipe. Yaani usije ukalete kwangu sadaka mtumishi ndio nahubiria. Unipe kwa sababu ulivyofika nyumbani Mungu akasema mpelekee mtumishi sadaka. Mchana naambiwa peleka, atakuja. Amekuja mwenye sadaka Elia. Anapaswa kila ustawi naingia kwenye nyumba ya mjane. Mjane anaishi, wengine wanateseka, mjane anaishi kwa raha, kwa neno la Bwana aliye hai. Wengi wanapata tabu, nchi imeingia njaa, watu wanateseka, mjane anakula pika ugali, mwingine anamwaga, anaendelea kuishi kwa neno la Bwana aliye hai. Mungu ana uwezo kuliko miungu. Mungu ana nguvu kuliko tunavyofikiri. Okay, ngoja nikupe mfano mmoja. Kinachotusumbua ni hiki. Siku moja Yesu alikuwa na boti na wanafunzi wake. Akiwa anatembea kwenye lile boti, Biblia inasema upepo mkali ukaipiga ile mashua. Mbisho mzito sana. Wasemaji wa Biblia anajua. Wanafunzi akaenda kumhamisha Yesu. Bwana Yesu amka. Wewe umenyamaza, unaona vyema kwamba sisi tunaangamia. Biblia inasemeje? Yesu akainuka, akainua mikono, akatuliza ule upepo na ile bahari ikatulia. Maandiko yanasema hivi, wanafunzi wakamaki wakasema, ama ni nani basi huyu hata pepo na bahari zinamtii? Kwa hiyo wanafunzi waliamini Yesu anaweza katoa mikate kwa watu 5,000. Hawaamini katika kutuliza bahari. Naomba nirudie. Wanamwamini Yesu kulisha wanafunzi mikate watu 5,000. Wanamwamini Yesu kwenye kutoa pepo, ila kutuliza bahari hawaamini. Ndio maana walishangaa. Ni nani basi huyu tena? Hata pepo na bahari zinamtii. Yaani wanashangaa, maana walijua pepo na bahari hawezi. Kwa hiyo walokole tunaona Mungu anaweza kutoa pepo. Walokole waletee pepo hapa, wanaona kazi ndogo, ila hatuamini kama Mungu anaweza kututajirisha. Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja hapo. Kwa mimi naomba uamini kwamba Mungu anaweza mambo yote. Ayubu ile 42 anasema, najua Bwana unaweza mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hawezi kufanya nini? Sasa kwa nini umchagulie Mungu? Tuone kuna mambo Mungu anaweza alafu Mungu hawezi. Alafu tukaona kama fedha na dhahabu ni mali ya shetani. Alafu tukaona kama kitajirika mtu basi ameanguka. Mimi naweza nikaona tunahitaji kutengenezwa kidogo, kuna shida kwenye ubongo. Haleluya, watu wa Mungu. Tunahitaji msaada. Kuna namna walokole tunahitaji kusaidiwa. Kwa sababu kuna namna tunahitaji kuamini kwamba Mungu anapoumba kwenye bustani ya Edeni kulikuwa na mito mingapi? Minne. Mtu mmoja kama mti mmoja, mto mmoja kama sio ule wa Kishoni, unaenda eneo lenye dhahabu safi. Ziliumbwa na nani? Haleluya, watu wa Mungu. Yaani mimi nataka nieleze kuna mambo yanawezekana ila inahitaji maamuzi. Kwa sababu kila sadaka ina magredi. Na kadiri unavyozidi kutoa ndivyo sadaka inavyoongezeka ukubwa wa sadaka. Na ndio maana nilikwambia kuna watu hapa tuko kwenye level ya njiwa. Si unajua tuko kwenye level ya sadaka ya njiwa. Kuna watu wako kwenye level ya sadaka ya kondoo. Kuna watu wako kwenye level ya sadaka ya ng'ombe. Kuna watu wako kwenye level ya sadaka ya Isaka. Uko wapi wewe?
Kwenye njiwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu. Si bla bla, inahitaji nguvu. Kufanikiwa ni nguvu. Haleluya. Kuna uwezo wa Mungu kuliko uwezo wa miungu. Kuna nguvu za Mungu kuliko nguvu za nini? Za miungu. Tukikosa kumsikiliza Mungu tutafeli. Tukikosa kumsikiliza Mungu tutakwama. Kwa sababu hatuna sisi nguvu. Yaani wewe ulivyozaliwa hivi unafahamu unaongozwa? Hivi wewe unafahamu kama unaongozwa? Yaani wewe anayekuongoza akiamua ufe unakufa. Akiamua endelee kuishi unaendelea. Wewe unaongozwa ni kama kopo. Wala mtu asikudanganye. Hata huyo awe na elimu ya kiasi gani, daktari amesoma kiasi gani, saa kufika ajitibu wezavyo, yule anayeongoza huo mwili, anaye control, leo unaondoka, unaondoka. Kama mtu anaweza kujiongoza mwenyewe, anaweza kuamua kama mimi nitakufa wakati fulani. Hakuna mtu anayeweza kujiongoza mwenyewe. Mwanadamu yeyote anaongozwa. Sasa swala la kiuchumi, kumbuka kila mtu alizaliwa hana mia. Hapo ndo tunaanzia hapo. Alikuja hana hela. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Mwanzo 27 ule mstari wa kwanza mpaka wa 10. Mwanzo 27 mstari Mwanzo 27 1 mpaka 10, kuna story moja ya mtu mmoja anaitwa Isaka, Yakobo na Esau. Maandiko yanasema hivi: Isaka akamwita Esau. Kasome. Isaka akamwita nani? Esau. Esau akasema, naam baba, niko hapa. Akaenda kwa baba yake. Wakati Esau akiongea na baba yake Isaka, Rebeka akawa anasikiliza maongezi ya baba na mtoto. Anasikiliza. Maongezi yalikuwa ifuatavyo: uende ukaniwindie mnyama, mimi nakaribia kufa, unichinjie, utengeneze chakula kizuri kama nikipendavyo, unipe nile, roho yangu ifanye nini? Ifurahi. Alafu kisha nifanye nini? Nikubariki. Nenda pamoja tu Mungu. Mama anasikiliza. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja kilicho cha hapo. Mama alijua huyu mzee muda wa kufa umekaribia, na huyu mzee ndio kuhani wa nyumba hii. Huyu mzee amebeba baraka. Mimi nikwambie vijana, acheni mambo ya kugombana na wazee kutafuta urithi. Tafuteni wazee wawache baraka. Urithi unaisha, baraka ziishi. Vijana wengi wanaanza kuwaza mzee atakufa lini? Mzee hata kifi hizo mali zitaisha. Mimi niwaambia mamangu alinipa 10,000. Sijawahi pewa mtaji zaidi ya 10,000. Kwa mimi niliamini katika baraka kwamba Yakobo anasema nilienda na fimbo, nimerudi na nini? Na matuo. Si kama nielewa. Hakuna maandiko panakuambia Yakobo alirithi mali. Hapapo, kasome Biblia yako. Yakobo aliishi mafuta, upako, nguvu za utajiri. Unanisikia? Mama akasikiliza, baba anaongea na Esau. Mama akadaka maelekezo ya mzee. Ile Esau anaenda mlimani kuwinda, mama akamwita Yakobo, Yakobo njoo haraka, sikiliza. Njoo kachukue wanambuzi wawili, lete haraka, nimchinjie baba yako. Baba yako sahihi, kama ukichelewa kakako akarudi, wewe maskini. Si kama mnanisikia mtu wa Mungu? Hivi alimpa hela? Yaani mgogoro ulikuwa ni kupokea power, nguvu ya utajiri. Utajiri ni nguvu. Kijana akamwambia mama, ninaomba jambo hili siwezi kulifanya. Kumbuka kakaangu ana malaika, kakaangu ana manyoya. Baba atakaponiona, atakaponigusa akiona sio mimi, mama, sitapokea baraka, nitapokea laana. Mama akamwambia laana na iwe juu yangu. Kasome Biblia. Mama amekubali yeye kulaniwa ili mradi mtoto wake abarikiwe. Yaani nakuonyesha namna nguvu watu wanavyotafuta utajiri kwa nguvu. Mama amesacrifice maisha yake kwa ajili ya mtoto abarikiwe. Kwa sababu the way mtoto akichelewa, kisipofanyika mtoto anakuwa maskini. Umenielewa mtu wa Mungu? Kwa mtoto akatengeneza, akapeleka mbuzi, sadaka ikatengenezwa. Akabeba akaenda mbele ya baba yake. Akasema, baba, mimi ni mwanao mzaliwa wa kwanza, Esau, nimekuja.
Mpaka mbadilisha na jina, naitwa Esau. Nimekuja mwanao mzaliwa wa kwanza Esau baba, kula mawindo ya mwanao baba. Baba anamuuliza, mwanangu, mbona umefanya haraka? Inakuwaje? Asema, baba, naona maombi yako baba ameniwezesha kurudi haraka baba. Sasa mbona nasikia sauti kama ya Yakobo? Hebu sogea tuone. Lakini mikono mbona Esau? Baba, mimi ndio mwanao Esau. Ameweka na jina pembeni. Baraka zinapiganiwa watu wa Mungu, sio jambo rahisi kama unavyofikiri. Anapeleka sadaka ya maelekezo. Baba anataka chakula cha aina fulani, mama nakijua. Kwenye chakula kila baba akiweka mkono baraka inakuja. Maana yake kuna nguvu saa hiyo ya kumbariki. Kuna upako umeachiliwa saa hiyo uko juu ya mzee. Unahitaji mtu apokee mafuta ya utajirisho, lakini lazima lete moyo fly, lazima utoe moyo wa Mungu fly ili Mungu apate kukubariki. Sio maneno. Nilikwambia maombi yanaleta upako. Hata leo nimeomba kwa ajili ya upako ili nikuongee na wewe uelewe. Ndio kazi ya maombi. Ila kazi ya kutajirika inatakiwa ulete sadaka. Haleluya, watu wa Mungu. Mtoto amejieleza, baba anampapasa. Akasema ni kweli, lakini haya mwanangu, lete chakula. Yule sema akasogeza chakula akala. Hapa naomba tutaendelea kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaanzia hapa kesho. Naomba tusimame watu wa Mungu. Jesus. Naomba wale ambao hawakuchukua sadaka, bahasha ya sadaka, gawa mara moja mtumishi wa Mungu bahasha kwa ajili ya sadaka. Gawa bahasha kwa ajili ya sadaka. Alafu tukamtolee Mungu.